Najua kuna wengine walipata hatimiliki kama kule nimetoka 1963 mpaka wa leo sisi tunagojea hapa. Tukiweka mzozo, conflict, vita kwa hii kazi itakuwa ngumu sana. Na hata kule mlima kule nimetoka, nataka kumhakikishia kwamba ndio ifanyike, watu wakuwe na title deeds atimiliki. Ni wazee wanakaa, wanatatua, wanakubaliana na viongozi, ndio kazi ifanyike. Kwa hivyo nitamsihi Mheshimiwa Mungatana, Mheshimiwa Wario, ni kiongozi mjumbe mtulivu. He's a young man but very, very, very hardworking. And I want to commend your member of parliament. Si mchoyo, nimeingia hapa akanipeleka mpaka nikaanza chakula. Ala, kwetu unaambiwa ufanye kazi kwanza, chakula baadaye. Lakini hapa ameona ile masaa mama ameingia waziri, akasema kunywa maji kwanza. Asante sana. Na ile samaki nimekula hapa. Hey, mi hata hiyo pengine inaweza fanya mimi nikae nirudi. Asanteni sana. Tuko na title deed 1283 kutoka kwa ile ekari 7,000 ambaye tunafanya subdivision. Na ninajua mkikubaliana na mimi, hii itakuwa mwanzo. Mchukue nafasi ama opportunity wakati mimi niko ofisi, nisimame hapa tukubaliane ya kwamba ile wakati imebaki yangu ya nikiwa ofisi, mnisukume mpaka tuongeze yale mahali ambaye mmesema mnangojea title deeds. Lakini lazima wazee wakutane haraka, wakubaliane, kwa sababu hii kazi kuna mabroka wengi sana. Kuna watu wa kuharibu, kuna watu wa kutaka cha bure, mlango ya nyuma, na hao wataharibu kazi. Kwa hivyo lazima tuwe na genuine leaders kama chairman, na nipongeze chairman wenu, na ameongea hapa. Amesukuma hii kazi mpaka amezeekea ofisi na haina malipo. Malipo ni kugojea titles za wananchi. Si unaona huyu mzee amejaribu sana. Na nimesikia akisema yeye ni Ruto damu. Wakati nyinyi mlikuwa left, mimi nilikuwa right. Nikisema Ruto tosha. Na tulimwahidi miaka 10. Kwa sababu pia yeye alizunguka na akasimama na Uhuru miaka 10. Tukawa na deni na tukasema deni lazima tuli, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. Sasa mmeingia na ninasikia kama sasa mko mbele yetu. Ya, nikisema yetu ni wale waliunda serikali. Si unajua wengine ni wetu walikuwa wamepiga kura, lakini sasa hii serikali half term ni ya broad based. Hakuna mtu rais ama wale wapinzani ama awe nani ameamua, na kama kiongozi, kama rais amesimama ngangari kusema Wakenya watembee pamoja, safari moja, tutatue shida tukiwa pamoja. Kwa hivyo niko na nguvu. Hapo mbeleni pengine ningekuja hapa walio wanipangie mambo kuongea iwe ni shida. Sasa tukiwa pamoja, shida yetu tutatatua pamoja, tufanyie wananchi kazi, kwa sababu ukichaguliwa kama rais umepewa kazi ya watu wote wa Kenya. Na ninasikia hapa kuna joto ya kusupport rais. How nice. Hiyo ni mzuri sana. Hebu mjipigie makofi. Kwa hivyo nikirudi nipeleke salamu na niseme rais anahitajika hapa Kipini, na mko tayari kumuraki, si ndio?
Atakuja kwa sababu najua kuna kazi tumepanga kila pahali. Nimeuliza soko, hakuna waziri ako na pesa kunishida. Na ndio wanatamani wizara yangu. Pesa ya kazi ya wananchi. Waziri oe, mama hae, niko na pesa ya soko. Na hiyo ni shida moja mmesema nisitoke bila kusema kutaja kama tutapata soko ama hatupati soko. Uzuri ni kwamba Mheshimiwa Wario na wale wamesimama hapa, Mungatana mwenyewe pia amesema hii kiwanja ni mali ya umma. Na kuna mzee pale, rafiki yangu pale, aliongea nyuma akasema hii ardhi iko wazi, iko open. Kama ni mali ya umma, public utility, wacha tutumie kwa kazi ya wananchi kama soko. Kama soko. Na unajua tutajenga soko leo, kesho tuhitaji pahali ingine ya kufanyia kazi. Kwa hivyo tutapanga pale, itabaki ikiwa nafasi ya kazi ya wananchi. Kwa hivyo nikirudi Nairobi nitaweka kwa procurement program soko ya Kipini. Tujenge soko maridadi, modern market, wamama hapo, pahali ya kunyonyesha hapo, pahali ya hii inaitwa digital hub, pahali ya vijana iwe hapo ndani, iwe na cold room.
Nilivyosema, jina langu ni Musembi Nzengu wa gazeti la Star.
Star.
Swali langu ni juu ya NPR. Watu wa Kitui ndio wamefurahi kwamba serikali imeprovide about 240 NPR ambao wanatoa ulinzi, lakini Bwana Waziri, kuna mnong'ono kwamba wakati uvamizi umefanywa, NPR hawana ruhusa ya kufuatilia ama ku respond immediately bila ushawishi ama kupewa amri na OCS ama OCPD yule yuko karibu. Na kwa bahati mbaya kama imefanyika mahali kama Ngomeni in Kyuso, au watangoja wakati mrefu kabla ya kupata amri ya kufuatilia, na wakati wanafuatilia inakuwa kwamba majambazi washaishia. Kuna mpango wowote wa kulainisha jambo hilo, Bwana Waziri?
Kwa kweli kabisa, hiyo ni swali nzuri, Bwana Musembi. Hiyo ni swali nzuri kwa sababu inaelekea ile swali nilisema hapo awali, reforms ya mambo ya NPR. Saa hizi hakuna swali yenye wewe umesema, inategemea kona yenye wewe umesema. Kuna kona nyingine ambayo OCS ana uwezo ya kupatia directives kwa NPR. Yeah. Saa hizi hakuna clarity ya kusema NPR lazima wakue wangojee operational order ya OCS, na hatungependa wangojee operational order ya OCS. Tungetaka tu wajue kwamba wako katika hiyo connection na OCS, lakini kungojea operational order it will defeat, yani itafanya ikuwe hasara Ni kwa nini tulitaka kukuwa na NPR. That is why nilikuambia in part of the reforms tutaweka NPR in charge. Huyo in charge kazi yake ndio atapeana order kwa wale kwamba ni sasa we can respond. Now lazima wakuwe na coordination na OCS, kwa sababu saa zingine kunaweza kuwa na operation na nyinyi mnaenda hivi na OCS anaenda anakuja hivi, so mnakutana na polisi wa National Police. Inaweza kuwa tena vita kati ya NPR na wale polisi, so there must be some order, na hiyo ndio itakuwa mojawapo ya mambo ambayo tutatangaza ama tutaangazia kuhakikisha kwamba kuna proper order kwa mambo ya vile NPR inafanya. Lakini mpaka sasa hakuna kitu inazuia our 250 NPR, 40 NPR kufanya kazi yao kila wakati, whether OCS yuko ama yuko, kwa sababu hiyo ndio practice kwa all over the country. Lakini sasa wakati tutatoa hizo directives ya njia gani na operational order ya NPR itakuwaje, tuangazia hiyo swali ambayo umesema.
Bwana Waziri, still on insecurity, I'm sure you are aware the cost of owning one camel. A camel is a very expensive animal. If you find someone owning 1,000 camels, that's a very rich man. The people who own camels that terrorize or, I mean, overrun farms and do all sorts of destructions are very wealthy and well-connected individuals. Some of them are actually serving in government. There was an incident in a place called Mutha where a very high-ranking judicial officer was nearly lynched by wananchi without giving further description of the office of the judicial officer. And he had to be rescued by his bodyguards, and he had gone to actually visit the camels in Mutha. So what is the government doing? Because I'm sure the intelligence networks must have reviewed these people to contain this invasion, especially, I mean, specifically on the barons who own these camels. My second question, Kitui is a very well endowed county in terms of development. Today, a price, I mean, the price of a bag of cement is more than 800 shillings. Yet, we have huge deposits of limestone, huge deposits of coal, huge deposits of iron ore. What is the government doing to revive the coal mining project in Moi, which was actually signed, a concession was signed between the government of Kenya and a Chinese investor way back in, I think, 2011, 20, somewhere around that time. What is the government doing to revive that project and many others?
Asante sana Kitavi. Waziri, samahani, ningependa kwa sababu najua kipindi kinakwenda mbio na muda unakwenda, kama upande huu safu hii nyingine, kama kuna mwingine ana swali liwe fupi upande huo, kama waziri akiandika alafu ajibu yote kwa wakati mmoja, kwa sababu tayari mic iko hapo, sijui nani ana swali upande huu, asifungiwe nje.
Just mine. The CS, there's an issue about the resurgence of gangs. There's a report that was released by the Inter-Sectorial Crimes Agency, and this particular report mapped out counties to watch in terms of resurgence of gangs, being led by Mombasa with over 70, Nairobi there with 52, and the list goes on, about 354 criminal entities in forms of the operationalization. Even as we head towards the general election, how will the government deal with this? Thank you.
Asante sana. Usafu upande huu wangu pia swali.
Asante waziri. Niko na swali. Je, vita dhidi ya pombe haramu imefika wapi? Maanake tunajua vijana wa rika lako na kwenda chini, wale ambao hawajaliwa kupata kazi, Sababu ile depression na stress wanageukia kubugia pombe, na kunao wale ambao nao wameenda kutengeneza ile illegal liquor ambayo inatembea. Vita dhidi yake imefikia wapi? Maanake hiyo inasambaa katika kaunti zote Kenya. Asante.
My other question is, recently the government announced that the IDs will be issued freely. So maybe you can clarify whether to the locals whether that announcement is still on or it's not there. And we have had the issues of people getting married that they have a very hard time to get marriage certificate, and the fees is so high. Why is it that? Thank you.
Asante sana. Yes, Dennis.
Yeah, maybe bwana waziri, swali yangu inahusu uandishi wa habari. Haswa tumeona wengi tukiwa kazi, tunaweza kuwa tunatakiwa tukipiga zile ripoti kwa polisi ni mingi sana. Hapa niko na ndugu yangu ambayo ni veteran, pia aliweza kuattacked akifanya kazi huko upande ya Mutonguni. Pia mimi nikifanya kazi huko pande ya Kwavonza niliweza kuwa kulikuwa na shida ya mashamba huko, nikaweza kuwa attacked na some goons, nikapiga ripoti. Sijui kama waziri wa usalama, zile kesi ambazo waandishi wa habari wamepiga katika vituo tofauti tofauti kuhusu ambao ile kudhulumiwa kwa waandishi wa habari imefika wapi?
Asante sana. Kabla sijakuruhusu Bwana Murkomen kujibu hayo maswali wakati wa kufunga, ningependa pia kuangusha swali langu kwa sababu nina shauku kubwa kabisa uliposema kwamba una maeneo ambayo yametengwa ni kwa sababu ni ya kimakusudi katika serikali ambazo zimepita. Najiuliza hili swali, itahitaji mihula mingapi ili maeneo haya yafunguke kibiashara hadi wale majahili ambao wanaonekana kama ndo wanaletea nchi maondoleo badala ya maendeleo, maisha yao naye pia yabadilike, waone milango ya shule na waone njia nyingine za kutega uchumi. Swali langu la pili ambalo ndio nafunga nayo kazi, lile swala ambalo liliibua leo kweli limeshika kasi kabisa kuhusiana na dini hizi ambazo zina itikadi kali, hasa mambo ya Rongo na kufungamana na Shakahola. Ukataja ripoti ya Mutava Musyimi ambayo mapendekezo yake tayari umesema imeingia katika kamati ya baraza la mawaziri, na ikiingia kwenye baraza la mawaziri alafu mchukue yale mapendekezo. Lakini ulisema kwamba hili swala kuna wale hawataki kusikia kabisa, kwa sababu inakaa ni kama ni kiazi kimoto, nagusa unatupa. Utachunguzaje hii roho? Kwani wewe ni nani? Unajua imani na mambo kama yale. Uwanja ni wako waziri.
Nilitaka nianzie yako, nilikuwa natafuta message yenye imetoka jioni leo, imetoka kwa Regional Commissioner wetu wa Pwani, ambayo inasema kwamba bali na Rongo hivi leo polisi wameweza kutibua group nyingine ambayo ilitaka, unaona sehemu inasema kwamba there was a closure of a new foundation church and arrest of a suspect kwa Malindi County, the same area penye kulikuwa na Shakahola, pahali inaitwa Chakama, karibu na hiyo Chakama Ranch. Na inasema kwamba tulipopata leo intelligence report, security team walizuru sehemu hiyo, na kulikuwa na kuna pastor ana administer water inaitwa maji ya uzima, na kila mmoja analipa shilingi 100 kwa lita moja, na alikuwa na watu 200 kwa hiyo kanisa. Na kwa sababu ya intelligence report yenye ilitoka kwa wananchi na wafanyakazi wa serikali, unaona such a situation imekuwa imetibuliwa. Mara nyingine makosa ni yetu sisi kwa upande wa security, kwa sababu Kuna mambo mengi inatibuliwa na it is averted by the police security teams, lakini haisemwi. Kuna nyingine of course hatutasema because hatutaki kutisha wananchi, lakini kuna zingine kama hii ni vizuri kusema. Hata nilimwambia county commissioner, lazima utangaze kwa Wakenya wajue kwamba bado threat ya hii maneno ya dini, tunasema nini, dini haramu, you know these cults ambayo inaendelea kwa nchi na radicalization kwa mambo ya religion ni kitu ambayo lazima tuendelee kupambana na. Uliona leo nilisema, nilikiambia chiefs na assistant chief, itawezekanaje unaishi kwa community hapo na unaona kweli watu wamepotea, wameenda kufungiwa watoto wadogo kwa nyumba na wanaanza kufanya itikadi fulani. The problem kwa hapa Kenya, kama vile wewe umesema, ni also kila mtu anasema there is huru ya kuabudu na mimi najua jinsi ya kwenda mbinguni na hii maji yangu yenye nimepata ndio itanipeleka mbinguni. Kwa mfano, si tumekuwa na mtu mmoja huko anajiita Yehova Wanyonyi ama alikuwa Yehova nini kwa huko Western, na wote tumekuwa tukijoke tu hapa, yeye anasema ati ametoka juzi mbinguni, alikuwa na sijui nani, na inaanza tu namna hiyo kidogo kidogo, ataambia waabudu wake, nimeongea na Yusufu na Maria wako huko juu, wamesema nifanye hivi. Inaenda hivyo, anasema msiende shule, like that like that. Na unajua kuna dini, na hii haijaanza juzi, kuna dini zingine inasema usipewe blood transfusion, usipelekwe hospitali, Mungu atakuponya directly and so forth. Lazima tukue macho katika jamii na tufichue wale ambao wanafanya mambo haya. Katika ile ripoti ya Mutava Musyimi kuna mapendekezo kadha, ikiwa pamoja kusema kwamba lazima tukuwe na njia ya regulation ya makanisa ikianzia self regulation, na kama vile Law Society of Kenya tunajiregulate wenyewe na serikali ina recognize Law Society of Kenya as an institution ikiregulate, lakini pia kuna penye serikali lazima iingilie. So lazima kuwa na mechanism yenye makanisa watajiregulate na pia penye serikali itasajili na kuondoa wale wanaona kwamba wanapotosha Wakenya. Na hiyo ndio kitu lazima tukubaliane kwa sehemu fulani. Huko Rwanda wanafanya hivyo na wanasonga mbele pamoja, kwa sababu waliona siku ile ya genocide kuna dini zingine ili